Wazazi tujipe wajibu wa kufuatilia maendeleo ya watoto wetu. Tumeelezwa hapa umuhimu wa kuombeana sisi kwa sisi, umuhimu wa kuwa na familia zilizo imara zaidi, ili tuwe na watoto ambao wamefundishwa vizuri zaidi maadili. Tuwe wazazi ambao tunawajibika kwa watoto wetu, tuwatunze, kwa sababu hawa ndio tunu na zawadi ambayo Mwenyezi Mungu ametupa. Baada ya sisi kuondoka, watakuja wao kwenye sehemu zetu. Kwa hiyo tuchukue nafasi hii kutafakari, tulee watoto wetu katika maadili mema. Ukiona kuna mtoto jambazi au mtu jambazi mahali fulani, ukweli ni kwamba ana mzazi mahali fulani. Ukiona kuna mtu ni mlevi ambaye hajielewi, ujue ukweli ni kwamba kuna mzazi mahali fulani alimzaa. Tutamani kwamba watoto wetu tunaowazaa, Mungu awatunze, awaweke kuwa watu wa maana kwa nchi yetu, wawe watu wa maana kwa kanisa na wawe watu wa maana kwa dunia. Tukifanya hivyo, tutakuwa tumetii wito na mwaliko tuliopewa leo kwenye homilia ya leo, na litakuwa wajibu wetu wote kama kanisa. Tusisahau kuiombea serikali yetu, tumwombee rais wetu ambaye kwa kweli amefanya kazi kubwa sana kwa muda mfupi. Labda niwaambieni Wakatoliki wa Ushirombo, katika kipindi ambacho mimi nimekuwa mbunge wenu, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kazi alizofanya kwenye wilaya yetu ya Bukombe ni nyingi mno. Kila mahali mtaenda mtaangalia. Ametukuta sisi wilaya yetu ya Bukombe tuna shule za sekondari ambazo zilikuwa 13 peke yake. Leo tumeshafikisha shule za sekondari 20 na kitu. Tumezidi kiasi ambacho tulikuwa na high school moja. Mama yule amekuja ametushika mkono, sasa hivi tuna high school 5 kwenye wilaya yetu ya Bukombe. Kwenye mkoa mzima wa Geita, halmashauri zote tulizonazo, halmashauri yenye high school nyingi zaidi ni ya kwetu ya Bukombe katika kipindi chake. Kuwahi kuwa na chuo chochote kwenye wilaya yetu, na mimi nilikuwa nafanya mikutano, watu wananiambia hatuna chuo. Mama amekubali, tunajenga chuo cha kisasa cha VETA kwenye wilaya yetu ya Bukombe kwa mara ya kwanza toka kupata uhuru wa nchi yetu. Ningeweza kutaja mengi ambayo Mheshimiwa Rais anatusapoti kwenye wilaya yetu, lakini itoshe tu kusema kwamba tuendelee kumwombea, na mwaka huu tunaouendea mtaona mambo mengi yanakuja, maendeleo mengi mtayaona. Na mimi niliwaambia mahali fulani kwamba ninaona kesho yetu itakuwa bora zaidi kuliko sasa na kuliko tulikotoka. Tuendelee kushirikiana, tuendelee kutiana moyo, lakini muhimu zaidi tupendane. Sisi wana Ushirombo tupendane, tuthaminiane, tuheshimiane. Kila mahali tutakapokuwa tutamani jambo jema unalotamani kulipata, basi uone linafaa na mwenzio aweze kulipata. La mwisho kabisa, Baba Askofu, niwatakieni heri ya mwaka mpya 2024, ninyi pamoja na familia zenu na ninyi kama kanisa. Basi Mungu awabariki sana mwaka 2024, mzidi na kuongezeka zaidi kwenye shughuli zenu na kwenye familia zenu. Nilikuwa nawaambia mahali fulani, mwaka 2024 fanya kazi hii. Fanya kazi ngapi tu? Moja. Umfanye mtu mmoja afurahi basi.